Kwa jukumu la tuta penalti mbele yake Bano Mondi, jukumu zito amelibeba Hansel Ochieng. Nafasi ya kurudi mchezoni kwa polisi wa utawala. Hansel Ochieng sio mdogo, uzoefu anao, utulivu anao. Hansel Ochieng, kama ni kelele basi hazisikii kabisa. Bao yake Hansel Ochieng, bao ambalo linarudisha mchezoni, inakuwa timu ya tatu kuweza tu. Rogers Kipkemoi alifanya kazi yote na Hansel Ochieng akajiamini na akaaminiwa na amelipa imani kwa maafande utawala wa taifa la Kenya. Sasa kama ni mizani imekaa sawa, kama ni mizani imebalance, basi anasema siwasikii. Alipata Hansel, Hansel bado, Hansel! Hansel Ochieng, chuma chake cha pili ile first touch bora yake Hansel, akachukua muda wake, walimpa nafasi, labda sifa zake hawazijui, lakini sasa wanazo. Hansel Ochieng anaitafuta hat-trick leo mbele ya Kogalo. Sio wengi walitarajia hii, sio wengi wanaweza kukifanya anachokifanya. Sasa amepigwa busu Hansel Ochieng, goli lake la nne msimu huu. Oh, what a player! Kogalo matatani kwao, amezidiwa nguvu na Francis Omondi Atieno Dimore, amekula akashiba pisi ya mwana baba. Sasa anaisukuma timu, inapigwa pasi kutoka Rogers Kipkemoi. Rogers amakataa kwanza. Lawrence Kibet sasa inaletwa nje. Hansel Ochieng, the man on a mission to destroy Kogalo. Hansel Ochieng huenda ikawa ameweka hat-trick yake ya kwanza ndani ya APS Bomet. Hansel is a wonder. Hansel is a joy to watch. Hansel with pure class. Ngoma imegeuka nzito sasa. Kwenye furaha inakuwa nyepesi, kwa huzuni inakuwa na uzito mwingi. Hansel Ochieng, nyakati ngumu zinahitaji watu wagumu, simu zinaita. Omondi Atieno Dimore, Rogers Kipkemoi akaipiga mwenyewe, ikakatwa kwanza. Lawrence Kibet akaona alipo Hansel, akaiunganisha pale pale, mguso wake Philip ukaupoteza mwelekeo tu. Wameshambulia uzuri na wanatembeza kipigo cha uhakika kabisa, kipigo cha maana kabisa. Alisukuma mguso mdogo tu unampa Hansel bao lake la tatu. Nafika kwake Hansel sasa. Hansel Ochieng inapigwa pasi pembeni kwake Rogers Kipkemoi sasa. Rogers Kipkemoi! Asali wameiona ni tamu mno, wanataka kuichovya tena na tena na tena. Sili sili one sili. Safari sasa itaanza kufungwa. George Mono aliyechokoza mzinga wa nyuki, huende kama ni ujumbe unatumwa, labda huende kawa anatarajia Charles Sakono na mwenzake Kobe Mensah. Can't believe what is happening. Rogers Kipkemoi, oh Benedict Wanjala, ulikuwa na mbinu gani? Ulikuwa na hesabu gani?
Mashabiki sasa wametamauka, hawaamini watampata Shemegi baada ya kutoboka magoli. Hansel Ochieng yule yule, hii leo amekuwa na kazi nzito, kazi ya kuangamiza. Pasi yake ya mwisho ya pili anasaidia kupata goli. Rogers Kipkemoi, cool, cool, cool as you like. Basi imekuwa tamu kwa Galo Meiramba, wanamwaga asali hapa APS Bomet. Nyuki aliyochokozwa na George Mono ametoa sindano zake, ajali ni nani ambaye anamwattack? Na papo hapo ndipo mpira wa mwisho umeweza kuchezwa. Black Berets wanakwenda nyumbani na ushindi wa pili msimu.